Na Watu Wa Mlima walituambia, sisi tulikuwa watu wa Azimio, tulipigia Raila kura. Watu Wa Mlima wakatuambia Ruto is God sent. Ruto is God sent. Mpaka tukaangalia hivi alipochukua uongozi Bomas, mpaka tukasema kweli huyu mtu ametumwa na Mungu. Sasa hizi wanatuambia Ruto ni mtu mbaya, wanataka kutukosanisha na Mungu. Sasa these are the dynamics of Kenyan politics. Na Ruto is an unpredictable person, let me tell you. Inaweza fika hata 2007, hata 2027. Ukiwa ODM usisherekee sana, kwa sababu inaweza fika 2027 Ruto aende Kenol Murang'a. Wacha nikueleze, kama wewe ni mtu wa ODM usisherekee ati Mbadi amepewa CS. Inaweza fika 2027 Ruto aende Murang'a, na akienda Murang'a unajua ile kitu ataongea, atasema si hawa watu waliniambia mawaziri wale nilikuwa nimechagua hawakuwa wamesoma, si waliniambia, wakalete fujo, wakalete vitina. Nikasema haya, hii mawaziri kwa sababu hao wanasema wamesoma, hao wanaongea Kiingereza mzuri, nikawapatia mmoja, nikampatia wizara ya fedha ili arekebishe ile mambo wanasema. Mwingine nikampatia wizara ya nini, ya energy, apunguze bei ya mafuta. Waliharibu ama walitengeneza? Waliharibu. Mtu wa Murang'a atajibu waliharibu. Sasa tufanye namna gani? Si waondoke tutengeneze serikali, turekebishe mambo? Si walishindwa? Si hao watu ni kuongea tu Kiingereza kubwa kubwa. Usisherekee ati Mbadi amepewa. Inaweza fika 2027 Ruto aende Murang'a aongee hivyo, sikudanganyi. Atasema niliwapatia warekebishe, waliniletea fujo, mimi nilikuwa na plan, kumbe hao ni watu rudderless, kumbe ni Kiingereza mingi tu. Usisherekee. Na ujue wewe unaposherekea Mbadi amechaguliwa CS ya Treasury, ujue watu wa Elgeyo Marakwet walisherekea wakati Murkomen alichaguliwa CS wa Roads. Alipokuwa anatolewa walisherekea. Hata we iko wakati wa Mbadi atatolewa usherekee. Iko wakati Mbadi akitolewa utasherekea. Sasa ile kitu iko hapa, my friends, let me tell you. Na Watu Wa Mlima walituambia, sisi tulikuwa watu wa Azimio, tulipigia Raila kura. Watu Wa Mlima wakatuambia Ruto is God sent. Ruto is God sent. Mpaka tukaangalia hivi alipochukua uongozi Bomas, mpaka tukasema kweli huyu mtu ametumwa na Mungu. Sasa hizi wanatuambia Ruto ni mtu mbaya, wanataka kutukosanisha na Mungu, wanataka kutukosanisha na Mungu. Sisi hatuko tayari kukosana na Mungu. Kama Ruto alitumwa na Mungu na Watu Wa Mlima wakatuambia Ruto ametumwa na Mungu, na sisi tukajaribu, tukashindwa, na tukaamini kweli Ruto ametumwa na Mungu. Tunaomba Watu Wa Mlima wasitukosanishe na Mungu, wasitukosanishe na Mungu. Hatuko tayari kukosana na Mungu. Na Ruto kwa sababu ni mtu alitumwa na Mungu, lazima atekeleze maandishi ya Biblia, kitabu takatifu ya Mungu. Kitabu takatifu ya Mungu inasema katika Mathayo, yule ambaye ako nayo ataongezewa, na ule hana hata ile ako nayo kidogo atanyang'anywa. Hiyo ni kitabu takatifu ya Mungu. Lazima Ruto atekeleze maandishi ya Mungu. Ndio kwa sababu ninaambia my senior mwenye ameongea hapa ati maskini ndio wanabomolewa riparian, matajiri hawabomolewi. Ni maandiko takatifu ya Mungu inasema yule ako nayo kidogo, ule ako nayo ataongezewa, na ule hana hata ile ako nayo kidogo atanyang'anywa. Bwana asifiwe. Ile kitu sisi tumekataa ni kukosanishwa na Mungu. Hiyo hatutakubali, hatuko tayari kukosana na Mungu.
Sisi tulivaa sufuria 2023 kuanzia mwezi wa Machi, tukavaa sufuria kwa kichwa, tukasema Zakayo ashuke. Aya, ikafika mwezi wa sita tukavaa sufuria kwa kichwa, tukasema finance bill hii imetengenezwa ni mbaya. 2023 tukaambiwa huwezi zalisha chakula kwa shamba kama umevaa sufuria kwa kichwa, ni lazima uende kwa shamba. Wakapiga picha wakiwa shambani. Hiyo chakula walikuwa wanalima iliibwa ama ilienda wapi? Ilienda wapi? Hiyo chakula ilienda wapi? Sasa ile kitu mimi nasema kama Kibarenge, ninasema kwamba mimi ile mambo ambayo mawaziri wanne wamechukuliwa kutoka ODM, mimi naona hiyo ni sawa, ninaiunga mkono kwa sababu haiwezi kuwa kwamba, kwa sababu nimesikia mtu mwingine, mtu wa mlima ananiambia mimi, mbona Raila amekuja kusanitize Ruto? Mtu wa mlima ambaye alipigia Ruto kura ananiuliza mbona Raila anasanitize Ruto, na mimi nimemuuliza mbona we ulipigia Ruto? Mbona we ulipigia Ruto? Saa hizi unatuuliza mbona Raila anasanitize nani? Ruto. Raila amekubali rais ambaye we ulichagua, amemkubali. Raila amekubali rais ambaye wewe ulichagua, na lazima mjifunze kupiga kura. Hii kura ya kupiga ati tukupeleka Raila Bondo, kura ya hasira, kura ya chuki. Sasa Bondo iko Addis Ababa, Bondo iko Addis Ababa mpaka wa leo Raila hajafika Bondo. Na Ruto alisimama juu ya gari akasema pale Kenol Murang'a, akasema I want to assure you the people that I'm taking Raila to Bondo once and for all. Imagine Raila hajafika Bondo mpaka saa hii, anaendanga kutembea Bondo mara moja kwa mwaka, Opodo Farm. Hajafika Bondo. Sasa anapitia Addis Ababa ndio aende Bondo, na ule anamsindikisha Addis Ababa ni nani? Ule alikuwa ampeleke Bondo, ule alikuwa ampeleke Bondo, anamsindikisha Addis Ababa. Yaani barabara ya Bondo ndio hamjui ama ni nini? Barabara ya Bondo ndio hamjui. Mwingine akasema nimeweka mitego kule Ikulu, barabara ya nini, barabara ya Nanda Road nimeweka mtego, barabara ya Dennis Pritt nimeweka mtego, barabara ya State House Road nimeweka mtego, Expressway nimeweka mtego. Kumbe alikuwa anajiwekea mitego mwenyewe. Sasa hawezi enda huko, ni Raila sasa anaenda huko, ni Raila sasa anaenda huko. Mimi I'm telling you the truth. Mimi nimepigia Raila tangu nianze kupiga kura, sijawahi pigia mtu mwingine, ni Raila tu. Sijawahi kuwa kwa chama ingine, chama ni ODM.
Wanisumbua. Wanisumbua sana.
Lakini wale ambao hata wengine wanasemanga nyinyi Waluhya mko na namba mingi mnaweza kuwa rais, lakini mimi naangaliaga kama watu wamekuwa na rais miaka 35, miaka 35 na bado wanalia. Kuna wengine wanatoka Baringo walikuwa na rais miaka 24 na bado wanakula mizizi, bado wanakula mizizi ya msituni. Sasa sisi Waluhya tunasemanga kama ni hivyo, wache hiyo urais kaa,